Bwana, nimekutana na mwamba kabisa hapa, Zai Kijiwenongwa. Bwana, huyu mtu ni mtu ambaye ni mtu wa watu. Ukimwona kama hivi hapa unaweza kuhisi kwamba ni mtu wa kujichekesha chekesha, lakini ni mtu ambaye anafanya majukumu yake, lakini pia ni mtu ambaye anajielewa, ni mtu ambaye anatoa support kwa wadada ambao pia wanakuwa kwenye mazingira ambayo hawajakaa sawa. Ukimwona anatoa zile content zake kwenye ma Instagram kule, analenga kuwaelimisha na kuwaburudisha. So huyu ndio Zai Kijiwenongwa. Baki na sisi hapo hapo Mwana Africa TV, lakini pia pale Instagram tufollow kama Mwana Africa TV, pale YouTube subscribe Mwana Africa TV. Bana, Instagram kwangu unanifollow kama Mwanaume wa Tanga 007 James Bond wa Tanga. Mengi kanaona nyota inang'aa.
Mwenyezi Mungu akikupa anakupa.
Nyota inawaka sasa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hebu tuambie mganga wako wa Tanga wa Kigoma huyu? Maana naona sasa hivi mambo sio mabaya.
Mimi mganga wangu ni Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu napenda kumshirikisha yeye. Kwa hiyo mganga wangu ni Mungu. Ninapopata na langu namwomba yeye. Kwa hiyo na hata ile hapo nifungulie, unajua bana, bila Mungu hawezi kufungua. Hata mganga anaweza akafanya dawa mpaka akakesha.
Lakini kuna waganga wanafanya mambo yanaenda.
Wapo na uchawi upo na waganga tunakwenda, lakini kwa hili mimi waga katika kazi yangu sisemi unafiki. Kwa yangu mengine ninakwenda, lakini kwa hili ni kudra za Mwenyezi Mungu.
Hauna mganga wote. Sasa Zai, hujawahi kwenda kwa mganga?
Naenda kila siku ndo kazi yangu. Nikisikia sikielewi naenda, mara hichi naenda. Kwa hiyo lakini siendei kwa ajili ya mtu kumfanyia ubaya, siendei kwa ajili ya kumnuia, yani naenda kwa mambo yangu mimi kama mimi.
Sasa hii tunaona kwenye mapikipiki, malotion, sijui masaluni kama hivi. Mkwanja hela inaingia nzuri au nakutumia?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Hela ipo.
Hela ipo, ndio maana naonekana. Kuna kazi ya bure mjini? Hamna kazi ya bure. Siku hizi kazi ya bure ishapitwa na wakati.
Hivi Zai, ushawahi kufikiria kufanya surgery ya maziwa, kiuno?
Mimi nimefikiria nataka niwe na makalio makubwa na mimi. Ni hivyo, hamna mtu asiyetaka kufanya surgery, pesa tu. Kwa nikipata pesa na mimi nitafanya.
Unafikiria kufanya surgery ya kitu gani? Makalio, maziwa?
Napenda sana makalio. Maziwa chakula ya baba hii. Hii hata haina haja. Hii mwenyewe mtu wangu aka kalizika na umbile langu.
Anafaidi. Wewe unataka ongeze kitu gani?
Yani mimi kwa sasa hivi kwa sababu nina uwezo wa sasa hivi uzuri wa watu, shepu unaotaka, ukitaka kigodoro unavaa, upendezeshe watu wakuone una shepu, yani unavyotaka wewe mwenyewe. Si unanielewa? Kwa hiyo labda, lakini labda mtu anilipie, siwezi kutoa pesa yangu nikatengeneze kalio, kwa kweli hapana.
Haiwezekani.
Lakini kama napata ofa, naenda.
Kwa Kijiwe Nongwa?
Kwani hakuna mtu anataka kabisa kaonekane na shepu? Kama mtu anapenda mjini aonekane na shepu lake, avae nguo imkae.
Na unahisi ushawahi kumtamani mtu ambaye ametengeneza shape? Kama msanii fulani hivi ambao ushawahi kumuona ametengeneza shape, kama msanii gani ambao ukatamani bwana mimi nataka kuwa kama yule?
Alo. Uzuri wasanii hawakubali kama anatengeneza shepu.
Ah, kumbe
Kila mtu anakuambia shepu hii si imekuwaje, mwingine fanya mazoezi, mwingine gym, kila mtu anasema lake yeye.
umezaliwa nayo. Mwingine gym.
Basi na mimi nitacheza gym na mimi nitoke hilo kalio. Kama gym inatoa makalio, basi na sisi tutakazana kwa tukacheza gym.
Wewe. Bwana, wanasema Zai Kijiwenongwa bwana ni mtu ambaye ni mtu safi sana, lakini ukimchokoza sasa.
Hakuna mtu anapenda kuchokoza akacheka jamani. Unapomchokoza mtu na maana unataka ugomvi, lakini mimi sipendage ugomvi unavyoniona, labda ili nifike. Ndo hapo utasikia mdomo wangu. Ila bila dunia hii unavyoiona ukiwa mkimya watakutia hadi vidole vya macho. Kwa lazima uwe na hatua ya kuambia pale stop, sitaki ugomvi.
Awe na mipaka.
Awe na mipaka. Na mimi ndo nalipa ugari, utakuta mtu anakupigia simu bwana, kuna mtu tukamchambe. Kwa hiyo natoka hapa ninachamba mpaka leo inafanya kudo, na ninapochamba madumu yangu ya maji yako pembeni. Maana kwa inanikaukaga. Kwa hiyo ndo kazi zetu.
Wanakuelewa?
Wananielewa, namshukuru Mungu sana hadi nje.
Wanakutambua.
Mtu anakupigia simu kutoka Uingereza, kuna mtu kanikera.
Nje ya nchi.
Naomba unichambe, kwa mimi namchamba namtumia. Na yule anatuma status, habari anaipata.
Huu uchambaji unatuma mpaka mikoani.
Mikoani, Ulaya huko, si Uingereza, wote wanaipata habari yangu.
Bwana Zai noma Kijiwe Nongwa mtu uona watu.
Zai mtu wa watu, mimi na watu. Na watu hadi nje ya nchi na watu. Kama unavyoona Yaani kama sio mimi.
Kope nini marangi. Hizi kope namba ngapi?
Hii namba 6.
Ambayo inakukaa wewe kwenye sura namba ngapi?
Mimi naeka gari namba 10. Hapa ungekuwa unanioje unaona kama nimesinzia, jicho alifunguki zito. Lakini kwa sababu leo na mahojiano kwa naeka hii, lakini ingekuweka namba 10 hapa bado ungepata shida kuona jicho langu.
Imelegea?
Yaani alinafanya ukiniuliza tena sikuoni.
Kungu sio kungu.
Yaani kila ukinifanya hivi naona jicho yote imeziba, mizito.
Unapoweka kope sasa wewe unalenga kitu gani? Unamlenga nani?
Yaani uzuri wa kope inatengeneza jicho.
Sio mimacho kudule kudule toka ulivyoamka asubuhi, jicho jeupe kama una damu. Lazima jicho kama una damu, mako na kuangalia jicho mpaka unaogopa.
Kama
Lakini ukiweka kope ukifanya tunga.
mtu anapofanikiwa mwanamke mwenzako, huwa kweli kuna ile roho ya kumsupport au unamsupport kinafiki?
Wengine ni wanakusupport kinafiki. Kwanza kuna watu ambao hawapendi wenzao wana maisha fulani, hapendi afu. Kama mfano hii saluni imefunguliwa hapa. Ina maana mimi nimependeza. Leo inahitajika jirani wa hapa aje kupodolewa hapa, apendeze. Lakini ndo akuta mtu mwingine mwenye roho ya kwa nini uko lazima atoke hapa aende si wapi. Si unanielewa eh? Yaani hatuna tabia ya kusapotiana pamoja, sio wote.
Kinyamkera.
Wengine wana roho nzuri, lakini kuna mwingine anakwambia umefungua saluni, sio kama utaweza. Hakuna mtu asiyeweza.
Anatoa utabiri na unabii.
Anajifanyia kama mganga wa nyota. Lakini mtu kafungua saluni yake, msifie mwanamke mwenzio kalaza hela hapa. Kwa hiyo anaweza. Kwa hiyo ndio maana napenda sana ni mtu akifungua biashara yake.
Au ndio wanaanza kusema oh, ila mwanamume ile.
Mwanaume ndo kawaida, ndio mwanamume. Si ananitumia ndio maana kanitengenezea. Wewe mwenyewe kila siku namaliza nyungu.
Anakupenda?
Duka bule la kuuza vifaa huna. Mwenzio mwanamke mwenzio kapewa saluni anashindwa kumshangilia.
Wanawake naona. Lakini kwa kumalizia sana dada Zai Kijiwe Nongwa, wewe ni timu gani?
Mianga.
Wewe Yanga mwananchi. Wewe kama dada Zai Kijiwe Nongwa unamshauri Faisal kitu gani? Maana ameliamsha tena. Unamshauri kitu gani kwa kufunga?
Mimi naona tu anyamaze, asiongee chochote. Kwa sababu maneno mengi sio mazuri.
Huyo nani?
Faisal anyamaze kwa sababu unaambiwa hivi hakuna baya lokosa jema. Kwa hiyo Yanga kuna mabaya na kuna wema wake vile vile alofanyiwa. Na kikubwa zaidi mimi nachomshauri arudi tu nyumbani.
Wewe asiongee sana.
Asiongee sana.
Amezidisha kuongea.
Apunguze tu maneno.
Anasema anaongeleshwa Kiingereza yeye haelewi.
Kama mkataba amempa Kiingereza elewi, sasa hivi Mungu amjalie ataelewa. Kwa hiyo mimi
Lakini kweli kunawezekana wewe ukasaini mkataba ambao hujui nini kipo ndani yake?
mwenyewe ndio niliposhangaa kwamba mtu unapewa mkataba halafu wa Kiingereza wewe hujui unatia saini. Kama unaenda kutia saini kifo. Kwa mimi nimeshangaa hata mimi. Yaani mimi nimeshangaa sana. Ndio maana sasa Faisal mengine sio ya kuyaongea. Mengine bwana unayaongea yani na kueleweki.
Haeleweki, anajichanganya.
Kwa sababu kwa unapomwambia mtu anakupa mkataba wa Kiingereza maana wewe unasaini vipi kitu usichokijua?
La.
Umeshindwa ukaenda tena na mtu akusomee. Mimi mwenyewe.
Huku rais anamzukana eti. Matusi ya Kiingereza yale.
Hebu niambie.
Kweli matusi ya Kiingereza hujui? Zai hata
Wewe mimi naelewa wewe. Kwanza tusi tu, sitaki tukana kilugha Kimasai tusi. Sababu tusi haitoke kunacheka, lazima itoke na hasira. Kwa hiyo utajua ni tusi tu.
bana, huyo alikuwa ni dada Zai Kijiwe Nongwa, mtu mbadi kabisa, mtu mwenye mitaa yake. Kijiwe Nongwa ndio wapi?
Vingunguti.
Vingunguti ndio Kijiwe Nongwa ambako anapatikana dada Zai Kijiwe Nongwa. Kama kawaida, hadi wakati mwingine, baki na sisi hapo hapo. Chao.